Tumetamaushwa sana na matukio yanayotokea wakati huu kwamba viongozi wetu wa kisiasa kuna cheche mingi ambazo wanarushiana, na kama wananchi wa kawaida, mambo haya tunaona ya kwamba yanaweza kuleta hali ya taharuki, watu kuinukiana na hatimaye kuweza kufanyana mambo mabaya.
Karibu kila mwaka mmoja kunachomeka watoto, na kwa sababu ya jambo hili ni jambo ambalo linatugharimu sisi kama Wakenya na hasa sana wazazi ambao wamewapeleka wanafunzi shuleni kusoma. Jambo hili ni jambo ambalo linafaa kuchukuliwa hatua, hata kama itawezekana kufunga shule za mabweni, ili kwamba mwanafunzi yule apate kusoma na akishasoma amrudie mzazi wake. Na pamoja na hapo, watoto hawa ama wanafunzi wakirudi manyumbani, wazazi wapatiwe jukumu la kuwalea watoto hawa.
Swala la usalama liachiwe vyombo vya usalama, manake likiingiliwa na wanaharakati, liingiliwe na wanasiasa, litakosa mwelekeo na watu wataweza kuumia.
Tunajua kufunguliwa kwa barabara hii inaweza kuwa na faida ya kiuchumi, lakini kama security haijapeana go ahead, kama bado kuna madoadoa inaonekana kuna giza katika upande wa security, ikifunguliwa itakuwa ni hatari kwetu kama wakaazi wa kaunti hii.